Habari za Jumamosi, karibuni kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari. Ni mkutano kuelekea kwenye mchezo wetu wa kufuzu CHAN, mchezo dhidi ya Uganda, mchezo ambao utachezwa kesho Jumapili saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwa kiingilio cha shilingi 5,000 VIP, shilingi 2,000 upande wa mzunguko. Baada ya mambo yote ya kuangalia namna gani maandalizi yanavyokuwa kwa kikosi cha Taifa Stars pamoja na kuelekea mchezo wenyewe kwa maana ya wapinzani Uganda ambao tayari wako hapa Dar es Salaam. Leo ni siku ambayo ni upande wa makocha kuweza kuzungumza kiufundi kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na mbele yenu tunaye kocha Kim Poulsen, head coach of Taifa Stars, accompanied by team captain Aishi Manula. Coach, welcome to the press conference.
Asante sana, and a warm welcome to all of you and to the press meeting here at Karume. Tomorrow we are going to play the first of two matches for the final round of the CHAN qualification. And we are well prepared for the match tomorrow. If you look at it from a physical aspect, the players are coming back from the pre-season in the clubs, and they have played two rounds before they are coming in for the camp. So I expect all players to be fit after they just completed the pre-season in their clubs. Mentally, we are also ready. And what are we ready for? We are ready for a tough match against Uganda. When we play Uganda, it's always a kind of a physical game. It's a tough game. It's an aggressive game. We know them, they know us, and we know that the style of Uganda is they play directly. It's a hard-working team, and they are aggressive. So we are not only prepared physically, we also prepared mentally. So we are ready for this kind of game. And we have been working on mental toughness also, because in football, it's important that whatever happened in the game, you stay consistently and you keep your mentally approach, focus on your performance. Lastly, I will say I really hope that the fans, the football lovers of Tanzania, they will come to Mkapa Stadium, give love, give support to Taifa Stars. Show up and cheer and be behind the team, because the players, they need it. It is what I call make a difference, the X factor. It's always when you play at home and you can hear that there's a lot of fans behind you, that gives the extra. It makes a difference. So I really hope that all the fans will show up, be behind the team, because end of the day, this is our national team. And we all have one dream as Tanzanian that we achieve, that we want to go for the CHAN final. We know to go to the CHAN final, yeah, we have to beat Uganda over two games. And we are starting at home, and let us at home get that X factor from the fans, so the players, they really go there and be pushed forward to top perform. There's no doubt to get a good result in the first game against Uganda, we need to hit the top performance of the players. And to hit that top performance of the players, yes, it is the players, they are ready for it. But as a football player, when you play it for your national team and you play at home and you can hear the cheering, the support behind you, that gives you the extra. It makes the difference. So I look forward to see all of you and as many and hopefully a lot of spectators, fans on Mkapa Stadium tomorrow at 4 p.m. Thank you very much.
Coach, any comments about your opponents tactically?
Yeah, as I say, we know each other very well because we have been playing many games, Uganda and Tanzania, through the history, its rivalry. And we know Uganda, they have a physical approach to the game. The players are tough players. And we also know that they're playing very directly, a hard-working team. They run a lot. So I'm very happy that we, at this moment, the players are coming back from the pre-season, so they also are fit. And we have done our tactical training as well. So we have a plan. We know exactly how we want to do it.
End of the day, then there is a battle tomorrow, and we will see. And we have to remember the ticket for the CHAN final will go over two matches. It will be the first part, first half, you can say, tomorrow, and then there's a second game 1 week later in Kampala. So it goes over two games, and for both teams, it's about getting the best possible result, get the best possible position before you have to play the second game.
All players are fit to face Uganda.
All players are fit except Abdul Sow. He have been out for some time because he entered the camp with an injury, but we are trying to give him the good treatment. We will see today when we do the training how it goes. We are short of time now. And then Kapombe, he have been injured one or two times with the same injury, and when he came to the camp, it's the same injury happened again. So he is ruled out for this game. So he will not be available. All the others, they are fit, they have been training well.
Any questions? Yes.
Yes, coach. Your opponents have played the friendly match against Uganda Heroes. Though they lost for one, you said that your team have you prepared your team physically and mentally, but I have not heard about the technically, also the chemistry of the team. How much have you prepared your team technically and the chemistry of the team? How is it?
Kemi, the family of the team is very strong. We have been working on how to work together as a unit. We have worked the days we had, the number of days we had, we have worked tactically each and every day. I think I also told early on the press meeting, we have different topics. One day we train defending, one day we train attacking, one day we train transition. We put all that together. So we have been training every aspect of the tactical area as well. Congratulations to Zanzibar Heroes that they beat Uganda second team, because when I look at the team and I see the team they played in Ethiopia, the two games, it was only one or two players from the starting line there. So I've also told the players that the team we are going to play tomorrow will be a completely different team than that was playing in Zanzibar yesterday. So we are prepared. We know the player from, they know us, we know them. So I will say in all aspects, there's a very good atmosphere in the camp. We've been working tactically, technically, to work as a unit, as a strong team. Even the only thing I would have liked to have, I would have loved to have time to play one international friendly. That is always good to play an international friendly because you have answers and international friendly give you the questions. When you don't have time for that, which was not possible this time because the number of days we could not have an international friendly. So sometimes you are missing some answers, but we will get that to tomorrow. And hopefully we'll get some good answers to the questions. And I'm sure every game you will get some answers which you have to use for the second and final match 1 week later. Thank you.
Another question? Wait, another question? Oh.
Yes, the team keeps on changing. The engagement of the players. They you get the, you know, a new player, they also will come with other players. Do you think up to now you have a specific first 11 for your team? Or you still struggle to get a first 11?
No, what we have at the moment, we have a backbone of players which I know I can rely on. And a number of these players are also playing regularly in the Premier League, which is also important. We all know it's an aspect that sometimes the best players in the country, they will go to the big clubs, and then because the big clubs, they have a high number of foreign players, they are not getting much playing time. This is the balance. But we have the backbone of the team, like Aishi Manula, he has been the keeper for a long time. Also, if you look up in the center, we have the backbone. At the same time, it's also important in a team that you get some new players in to push everybody to the To the maximum. So I'm happy to have a few, some new players for this camp as well, and they're doing well, and they learn about the way we want to approach the game. So it's always a balance. You need to. I prefer to have some young new player, but you also depend on a strong backbone of the team who have been playing consistently for some time.
One last question. One last question for the coach. Thanks, coach.
Aishi? Yeah.
Yes, Aishi, karibu kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu CHAN. Kwa niaba ya wachezaji wa Tanzania wanataka kusikia mnaelekea vipi kwenye mchezo wenyewe?
Yeah, mimi nadhani kikubwa mwalimu amemaliza kila kitu. Yaani hata kama nitajaribu kuongea kwa namna gani nitakuwa sasa na tafsiri kile ambacho ameongea. Lakini kutoka kwa wachezaji ni kwamba tumejiandaa vizuri kulingana na vile ambavyo mwalimu amekuwa akitufundisha na nini namna ambavyo anataka tufanye kwenye mchezo wetu. Tumekuwa tukijitolea kwa namna yote ile kuhakikisha tunafanya kile ambacho mwalimu anataka. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunaomba Watanzania, tunaomba wadau wa michezo waweze kutusupport na kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuhakikisha wanatupa support ya kutosha na wanashangilia ili kuhakikisha tunafanya kile inawezekana kwa ajili ya kupata ushindi. Yeah.
No, kama kuna swali kwa captain.
Naitwa Tadei Cosmas. Aishi, mnakwenda kukutana na Uganda kesho. Sisi wote kama Tanzania tuko nyuma yenu. Tunafahamu fika mnapokutana na Uganda mechi inakuwa ni ngumu sana, na hii ndio tiketi ambayo mkipata matokeo nyumbani na ugenini mnakwenda moja kwa moja kufuzu CHAN. Kuna kitu gani ambacho mmejiandaa nyinyi kama wachezaji kuhakikisha kabisa mnapita katika miguu hiyo?
Nadhani hapo tu labda lugha ilikuwa shida ni lugha tu. Lakini kama nilivyosema mwalimu alikuwa ashamaliza kila kitu. Ni kwamba lazima tujiandae vizuri. Tunawajua Uganda ni wanakuwa na timu nzuri na ule ushindani wa kuwa majirani ndo mara zote tunakuwa ni kitu kikubwa ambacho kinatupa kuifanya ile mechi na kuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo tuko nyumbani na tunawajua Uganda na Uganda wanakuja kwetu wanajua Tanzania ni nani. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani. Itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni battle to battle. Kwetu sisi tunaamini tuko nyumbani na tutatumia uwanja wetu wa nyumbani kama wenyeji kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana tunapata ushindi. Kwa wachezaji kama tulivyosema tunawajua Uganda na Uganda wanatujua vizuri sisi. Kwa hiyo michezo yetu ya mwanzo ya awali ambayo tulicheza dhidi ya Somalia ni kwamba ilikuwa ni michezo ambayo tulikuwa tumetoka likizo na tuliweza kurejea, na ndio maana hata unakuta watu wengi waliamini ni zile mechi mbili zingekuwa ni mechi rahisi zaidi kwetu, lakini zilikuwa ni mechi ngumu kulingana na watu ambao tulikuwa tumetoka likizo tumerejea. Kwa hiyo pre-season tulikuwa hatujapata. Kwa hiyo ilikuwa mwalimu lazima achanganye mambo mawili kwa wakati mmoja, na muda ulikuwa sio rafiki kwa mwalimu. Kwa hiyo saizi tayari tusharudi kwenye vilabu vyetu, tukapata pre-season nzuri kwenye vilabu vyetu na tumeshaanza kucheza games. Nadhani kila timu kwenye ligi tushacheza mechi mbili mbili. Kwa hiyo namna gani tayari miili yetu iko fit kwa ajili ya kupambana, na tunaamini Uganda timu nzuri, lakini kwa the way now tulivyo nadhani itakuwa ni battle kubwa na tuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu malengo ya Watanzania, malengo ya wachezaji kuhakikisha tunapata matokeo chanya na tunahakikisha tunavuka kwenye raundi kwenda CHAN, kwa sababu tulishaonja utamu wa CHAN na kama wachezaji tumeona faida ya kwenda kushiriki CHAN. Kwa hiyo sasa tuna kila sababu ya kurudi tena, na ili turudi tena lazima tuhakikishe tunapata matokeo chanya na tunashinda mchezo wetu.
Aishi anasema CHAN tunaitaka na wachezaji wanaitaka kweli kweli. Swali lingine, tuko vizuri. Na basi kikubwa tuwaombe Watanzania pia kujitokeza kwa wingi kama ambavyo tumesikia wachezaji wanasema kwamba CHAN wanaitaka, kwa maana ni kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwa hiyo hamasa ya Watanzania pia ni jambo jingine ambalo wanalihitaji kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na tunaweza kufuzu CHAN. Lakini pia benchi la ufundi tumemsikia kocha Kim Poulsen naye anasema kwamba nia ni kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo Watanzania ni nafasi yetu sasa pia Kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya kikosi hiki, kutoa hamasa kubwa, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaikata tiketi ya kuweza kufuzu CHAN. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, tukutane kwa Mkapa kesho saa 10 za jioni. Kocha, have a good luck.
Asante sana. Have a nice day. Thank you very much.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.